Mwanafunzi anayehusika na visa vyovyote vya uhalifu shuleni sasa huenda akakabiliwa vikali kisheria na hata kujipata matatani katika siku za baadaye kama njia ya kupunguza visa vya utovu wa nidhamu shuleni. Mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti anasema kwamba mienendo ya wanafunzi hao itaorodheshwa kwenye vyeti vya nidhamu, hali ambayo huenda ikawakosesha nafasi za kazi. Na kama anavyotueleza Hassan Mugambi ni kwamba onyo hili la Kinoti linajiri huku shule 7 zikiwa zimefungwa kufikia sasa kufuatia visa vya moto na migomo shuleni.
For one week.
Tension iishe.
Shule ya upili ya wavulana ya Usenge katika kaunti ya Siaya, mabweni mawili yameteketea katika kisa kisichoeleweka, mali ya thamani ikiharibika. Maafisa wa polisi wakiibuka na maswali yasiyokuwa na majibu kutokana na visa vya moto vinavyochipuka tena kwenye shule mbalimbali eneo hili. Katika kaunti jirani ya Kisumu hali ni hiyo hiyo. Shule ya upili ya Chulaimbo imefungwa baada ya kuchomwa moto, bweni likiteketea, huku ripoti zikiarifu kuwa wanafunzi walijaribu kuwafurusha maafisa wa zimamoto waliofika kukabiliana na moto huo. Kwingineko, wanafunzi 6 wa shule ya upili ya Dr. Kiano katika kaunti ya Murang'a wametiwa nguvuni kwa madai ya kuhusika katika kuteketeza bweni moja katika shule hiyo.
A section of the students were in the CU meeting, Christian Union meeting. Then a section of students were in the dining hall watching the World Cup football matches. And these six were at large, and they are highly suspected to be the ones who actually torched the dorm.
Kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti amewaonya wanafunzi wa shule za msingi, zile za upili na hata wale wa vyuo vikuu dhidi ya kuhusika katika visa vya uhalifu, haswa wakati wa maandamano shuleni, akisema kuwa rekodi za watakaopatikana na hatia zitahifadhiwa na kutumika dhidi yao siku za usoni. Hii ni kumaanisha kuwa vyeti vya nidhamu vya wanafunzi walioorodheshwa kama wahalifu vitanakili walichofanya shuleni, jambo ambalo huenda likawanyima fursa ya kupata ajira ama kuendeleza masomo katika mataifa ya kigeni. Baadhi ya makosa watakayoorodhesha ni pamoja na kushiriki maandamano ya fujo, kuchoma shule, utumizi wa dawa za kulevya, kuwaumiza wanafunzi na hata walimu. Kulingana na Kinoti, wanafunzi wataorodheshwa baada ya uchunguzi wa kina wa maafisa wa polisi kuepuka visa vya kusingiziwa. Hadi kufikia sasa, Wizara ya Elimu imefunga shule 7 zikiwemo Maranda Boys, shule ya wasichana ya Kisumu, Ng'iya Girls na Ambira Boys.